Sura ya 18 aya ya 21 hadi 35. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba? Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba, bali hata saba mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kumlipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyake vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akasema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamuona mmoja wa wajoli wake aliyemuia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uniwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka, akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolipa deni. Basi wajoli wake walipoona hayo walisikitika sana, wakaenda wakamweleza yule bwana wao yote yaliyotendeka. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe ile deni yote uliponisihi, nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji hata atakapolipa ile deni yote. Ndivyo Baba wa mbinguni atakavyowatenda ninyi msiposamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Dominika ya 24 ya mwaka A wa Kanisa. Katika Dominika hii naomba tutafakari pamoja nami wazo hili kuu moja, nalo ni msamaha. Wapendwa, msamaha ndiyo upendo dhahiri. Tutafakari pamoja juu ya msamaha. Katika maandiko matakatifu, miongoni mwa mada ambazo zimeongelewa sana katika Biblia nzima, imeongelewa mada ya msamaha, mada ya dhambi na mada ya upendo. Lakini katika Dominika hii tutajikita kuongea kwa undani juu ya msamaha. Katika maandiko matakatifu, neno msamaha katika Agano la Kale lina maana ya kuachilia. Vijana wa leo wangesema kupotezea. Katika Agano Jipya, msamaha ina maana ya kuachilia au kutodai fidia kwa malipo baada ya kukosewa. Wapendwa katika Kristo, kumbe katika Agano Jipya msamaha ina maana ya kuachilia madhara yote uliotendewa, makosa yote uliotendewa unaachilia na hudai tena fidia, wala huhitaji tena kulipa kisasi, wala huhitaji tena kwenda kushtaki, unaachilia bure. Ndugu zangu, tunapokosa kusamehe tunakuwa tunaangukia katika hasira na ghadhabu. Mara nyingi utakuta watu ambao hawasamei, watu ambao hawasamei wenzao wanakuwa daima ni watu wenye hasira, ni watu wenye ghadhabu, ni watu wanachuki sana, na hivyo wanaangukia kupata magonjwa ya moyo, BP zinawapanda, pressure zinawapanda, visukari vinawasumbua.
Angalisho, sio kila mwenye BP, pressure na kisukari hasamehe. Wengine wamepata, walio wengi wamepata kutokana na matatizo mbalimbali ya afya. Ukisoma katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 mstari wa 30, Mungu anatuambia kwamba ghadhabu, watu wote wenye ghadhabu wanasababisha machukizo mbele za Mungu. Tena tunaambiwa kwamba mtu asiyesamehe anakosa nafasi ya kufika katika ufalme wa mbinguni. Mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi, bali msipowasamehe makosa yenu, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe dhambi zenu. Inatoka katika Mathayo sura ya 6 aya ya 14 hadi ya 15. Wapendwa katika Kristo, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Mungu wetu anatutaka sisi sote tuweze kusameheana, tena tusameheane kwa wakati, tusameheane mara moja, tusivute sana. Mtu ukikosewa uweze kumsamehe mara moja, wala usizidi kuchelewa chelewa. Mungu anatusamehe dhambi zetu sio kwa sababu eti tunastahili. Hapana. Mungu hamsamehi mdhambi kwa kuwa anastahili kupata msamaha. Hapana. Mungu anamsamehe mdhambi kwa kuwa Mungu ni Mungu wa huruma, kwa kuwa Mungu ni Mungu wa msamaha, kwa kuwa Mungu anapenda kusamehe. Asili ya Mungu wetu ni kupenda kusamehe. Na Mungu anafurahi sana anapoona mwanadamu anahitaji msamaha. Ijapokuwa katika Biblia mara kadhaa tumeona Mungu akiwa amekasirika na anamwadhibu mwanadamu katika matukio mbalimbali. Anamwadhibu mwanadamu sio kwa kuwa Mungu ana hasira, hapana. Anamwadhibu mwanadamu kwa kuwa mwanadamu anakuwa amekataa huruma ya Mungu. Mwanadamu anakuwa amekataa kusamehewa. Kumbe mtu anapokuwa anakataa kusamehewa na Mungu, pale maana yake basi Mungu anaamua kukuadhibu. Na anapokuadhibu Mungu ana lengo la kuonya, ana lengo la kukurekebisha. Nabii Amos sura ya 7 mstari wa 2 anatuambia kwamba Ee Mwenyezi Mungu, nakusihi utuhurumie, tusamehe kwa kuwa sisi ni wadogo mno kwako. Huyo nabii wa Mungu anamuomba Mungu atupatie msamaha. Wapendwa katika Kristo, neno msamaha linasikika vizuri masikioni na mdomoni linatamkika vizuri sana, lakini unapokwenda kulifanyia vitendo ni neno kubwa sana na ni neno gumu sana. Mtu anamwambia msamehe mwenzako, anasema kumsamehe nitakusamehe lakini sitakusahau. Kukusamehe nitakusamehe lakini sitakusahau. Msamaha gani huo tena? Mwingine anasema kwamba mimi kwa kweli wewe umenikera, umenikasirisha, yaani sitaki hata nikifa usiguse sanduku langu, kwenye kaburi langu usije, ukija tu mimi nitafufuka. Wapendwa, unapotamka kauli kama hizi, maana yake unajizibia mlango wa mbinguni. Wenzetu tuwaachilie wote. Wapendwa katika Kristo, imani yetu ya Kikristo ni imani ya upendo. Ni lazima tuweze kuwa na upendo, ni lazima tuweze kuwa na uvumilivu kwa wengine. Kumbe unapokuwa unamsamehe mwenzako, maana yake umefikia kiwango cha juu zaidi, umefikia digrii ya juu katika upendo. Upendo unajidhihirisha katika msamaha. Shahidi Stefano wakati anauawa, kabla hajakata roho, alisema, Bwana, wasamehe dhambi yao kwa kuwa hawajui watendalo, usiwaandikie dhambi hii. Unaona, bado katika hatua ya kufa anaendelea kubariki. Huo ndio Ukristo. Lakini sio yule nabii mwingine alikuwa katika kitanda cha kufa akaanza kusema, naomba mimi nikifa mkapige watoto wa Shigela, mkawapiga mapepo 10. Yule fulani Shimei alimtukana sana, naye mkamlaani sana kama yule mlaani mimi. Hapana, mpendwa, tunapaswa kusamehe. Tunapaswa kuwa watu wa msamaha. Tunapaswa kuweza kuwasamehe wenzetu na kuweka huru. Wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza na la pili tunaona hapa wazo kuu ni juu ya kusamehe. Ni juu ya kusamehe. Yoshua bin Sira anatuambia kwamba umsamehe jirani yako dhara aliyokufanyia, hivyo nawe utasamehewa dhambi zako Wakati utakaposali. Tumsifu Yesu Kristo. Msamehe jirani yako dhara aliyokufanyia, hivyo nawe Mungu atakusamehe dhambi zako mara utakaposali. Kinyume chake ni kweli, usipomsamehe jirani yako dhara aliyokufanyia, na wewe pia Mungu hatakusamehe utakaposali. Ukienda pia katika somo la Injili tunamwona Petro anasema nisamehe mara ngapi? Eti Yesu kwa mfano nisamehe mara ngapi? Mara 7? Mara 10? Kasema sikwambii mara 7, anasema hata 490. Maana yake uwezo eti mara ya kwanza, ya pili, 400, 100, hapana. Maana yake samehe bila kikomo. Wapendwa katika Kristo, mfano wa msamaha ambao umetolewa katika somo la Injili ni mfano mzuri wa ufalme wa mbinguni. Yule mfalme anayeongelewa pale katika somo la Injili ni Mungu mwenyewe. Kuna mtu mmoja amemkosea mfalme huyo, alikuwa anadaiwa dinari 10,000 akamsamehe. Na huyu mwingine tena anadaiwa dinari sijui 200, 1,000, amekataa kusamehe. Sasa hapa angalia mwenyewe mpendwa katika Kristo. Huyu wa kwanza amesamehewa dinari 10,000. Ilibidi akauzwe yeye, mke wake, vitu vyote alivyo navyo, na kuku na bata na vifaranga vyote na viatu na kila kitu akauzwe, lakini amesamehewa bure. Sasa yeye anatoka nje anamdai mtu dinari 1,000 tu, anajidai amepanda hasira mpaka hapa, anampeleka gerezani akapigwa. Basi sasa Mungu akarudisha msamaha wake, akasema sasa wewe kwa kuwa hutaki kusamehe, na mimi nakuadhibu na kuadhibu vikali zaidi. Wapendwa katika Kristo, habari ya dinari pengine sisi hatuelewi vizuri. Mfano useme leo hii wewe umesamehewa, unadaiwa na mtu shilingi milioni 10, unadaiwa shilingi milioni 10, amekusamehe. Wewe unatoka nje unamdai mwenzako kwa shilingi 1,000, unakasirika, una paniki, unakasirika kabisa kabisa. Wapendwa, hii sijui ni nini yenyewe, kwa nini tunafanya hivi? Tunakuwa pengine tunakuwa tunakosa imani, tunakosa upendo. Ni lazima tusamehe na tusamehe bila kipimo. Sisi wote tuliopo ndani ni wakosefu mbele za Mungu. Tuna dhambi nyingi sana. Tuna dhambi nyingi sana mioyoni mwetu. Yaani hii mioyo yetu hapa ingekuwa ya kioo, humu ndani tungekimbiana huko. Tungekimbiana. Lakini Mungu ametupatia moyo wa nyama, hauangazi, huwezi kuona, na amekusamehe vitu vingi sana. Kifupi, dhambi zetu ndani sisi wote sisi pengine tusingestahili hata kuwepo hapa. Mungu bado anatupatia pumzi yake bure, lakini sasa sisi tunakuwa wazito kusamehe wenzetu. Basi tujitahidi sana tuombe neema ya Mungu ili tuweze kuwa watu wa msamaha. Mpendwa katika Kristo, usipomsamehe mwenzako unapata dhambi. Usipomsamehe mwenzako unafanya makosa matatu. Kosa la kwanza, usipomsamehe Mungu anakuandikia makosa. Unafanya makosa matatu. Kosa la kwanza la kutokusamehe ni kwamba unakuwa unamkosea Mungu. Mungu amesema msamehe mwenzako bila kikomo. Msamehe mwenzako dhara alilokufanyia. Yoshua bin Sira sura ya 27. Msamehe, umsamehe jirani yako dhara aliyokufanyia, nawe utasamehewa. Ni amri ya Mungu kusamehe. Yaani sio swala la tu kwanza kubembelezana, yaani ni amri yenyewe hiyo. Yaani utake usitake inabidi usamehe. Ndio ni amri yenyewe. Inabidi umsamehe. Kwa hivyo kumbe kama husamehi, maana yake unakuwa unavunja amri ya Mungu. Na unapovunja amri ya Mungu, maana yake unakuwa unamkosea Mungu na unajiwekea katika sehemu ya kuweza kukosa baraka. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 15, inaambia kwamba ukimsamehe mtu makosa yake, naye Mungu wako atakusamehe dhambi zako. Wala usipomsamehe mwenzako, nawe pia Mungu hatakusamehe. Mathayo 6:14-15. Kosa la pili unalofanya, endapo hutaki kusamehe, unahatarisha afya yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Mpendwa katika Kristo, kama umekaa hapo hujasamehe mtu, ujue kwamba unahatarisha afya yako. Wanakuwa wameweka vinyongo moyoni, wamekusanya watu mbalimbali toka miaka 20, miaka mingapi, mtu amemweka moyoni, amembeba moyoni. Na hivi anakuwa moyoni mwake ni kama kuna kuto fulani limejaa watu. Mtu anapokosea kidogo tu, lile kuto linapasuka. Na likishapasuka tena mtu umekosea kidogo tu, mtu anamkujika matusi, anamwagika matusi pale. Unajua kama mtu huyu tatizo lake ni kwamba hakusamehe wenzake, alikuwa hataki kusamehe wenzake. Na hatima yake kama husamehi watu, maana yake utaweza kupata ugonjwa wa sonona, utaweza kupata stress, unakuwa na matatizo na mawazo mazito sana. Unaweza ukapata tatizo la akili. Mwisho wa siku unaweza ukapata stroke. Stroke unasema shinikizo la moyo, sijui unapata stroke mwisho wa siku. Wapendwa katika Kristo, ni vizuri kusamehe, ni vizuri kusamehe. Usiposamehe unajaribia afya yako mwenyewe. Unajaribia afya yako mwenyewe. Unakuta Mkristo huyo anaambiwa kwamba kidogo tu, mfano mtu kidogo tu pale mtu nyumbani, pengine mke wake amepika, amekula wali pale, ameona mchanga, punje moja ya mchanga, yaani punje moja tu. Wewe mama fulani, wewe mimi nakuangalia tu. Na juzi ulifanya hivyo hivyo, na pale mwaka jana ulifanya kitu hiki, na mwaka 92 ulifanya kosa hilo. Hapana, hatuendi hivi wapendwa, hatuendi hivi, hatuendi hivi. Mtu akikukosea mara moja mtue, mtue, endelea na mambo yako, mtue, tusibebe watu. Na dhara tuseme au kosa la tatu unalofanya ukiwa usamehe watu, unaharibu mahusiano bora katika jamii. Wapendwa katika Kristo, mwanadamu ni mjamii. Mwanadamu unamkosea hiki hiki hiki, ni makosa mengi tu. Sasa fikiria kama mtu unakuwa usamehe. Hapa umekosea kidogo utanunisha. Na kosa huyo unakuta kanisa zima linakuwa limenuna. Kwa kosa kwa nini? Pale umepita pale mchanga, umemwagia viatu visafi, umekuchafuka, umenuna. Pale mwenye gari sijui amekumwagia mchanga, umenuna. Pale sijui father ameongea kwa sauti kubwa sana kanisani, masikio yamekuuma, umenuna. Pale sijui. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku unakuta kabisa kanisa hilo litakosa amani kwa kuwa hatusamehe. Kumbe unaposamehe unatengeneza jumuiya yenye amani. Tunaambiwa kwamba amani inaanza na mimi, inaanza na mimi, mimi nikusamehe na wewe ukusamehe, kunakuwa na amani. Lakini kama usamehe utakuta wewe usamehe na huyu asamehe, unakuta inakuwa jumuiya yenye visirani. Wapendwa katika Kristo, tunaambiwa kwamba sisi kama wanadamu hatuna mioyo ya chuma, mioyo yetu ndiyo ni ya nyama. Lakini hata kama mioyo yetu hii ni ya nyama, kukasirika ndiyo ni sehemu yetu, lakini usikubali jua lizame ihali una hasira. Usikubali usiku uingie wakati una hasira. Utakosewa, ndio. Kama mwanadamu utakosewa, lakini usikae na hasira muda mrefu. Wapendwa, msikubali hasira yenu iwafanye mtende dhambi, wala msikae na hasira kutwa nzima. Usimpe shetani nafasi. Waefeso sura ya 4 aya 26 hadi 27. Waefeso sura ya 4 aya 26 hadi 27. Usimpe shetani nafasi kwa kukaa na hasira kutwa nzima. Nasoma neno la Mungu hapa yani. Yaani kama hapo ulipo hapo wewe, kama huko nyumbani kwenu wamekukasirisha, usikae na hasira kutwa nzima. Ukikaa na hasira kutwa nzima unakuwa unampa shetani nafasi. Unakuwa unampa nafasi shetani. Mtakatifu Francis wa Sales anasema kwamba ukiona ndugu yako amekukosea hadi jioni hajaja kukuomba msamaha, wewe mfuate, kamuombe ili umsamehe. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe ukikosewa, tuchukulie mfano tu, huna hili na hili, ulikuwa unapita pale sijui mbele ya mgahawa fulani, yule mwenye mgahawa yule ametoka pale amekumwagia maji machafu, amekukosea.
Wewe umeondoka umekasirika, ndiyo vizuri. Haya, umeenda nyumbani, umebadilisha nguo, umeoga, unakaa hadi jua linazama, hajaja kuomba msamaha. Wewe mwenyewe ondoka, nenda kamwambie Bwana, wewe ulimwagia maji mwenzako maji machafu ya ukoko, nimekusamehe bure, naomba nikusamehe tena. Mwambie naomba nikusamehe. Hiyo ndio mbinu nzuri. Wapendwa, ujumbe hapo ni kwamba usikae na hasira muda mrefu, wala tusiwe na vinyongo. Ndugu zangu, ni nani anayefaidika na msamaha? Nani anafaidika na msamaha? Nani anafaidika na msamaha? Anayefaidika na msamaha ni yule anayetoa msamaha. Mfaidika wa kwanza wa msamaha ni yule anayetoa msamaha, kwa kuwa yeye anakuwa ametua mzigo. Sawa? Mtu anaweza kusema mimi sitaki kusamehe, nimeudhika sana hadi nikifa asishike sanduku langu hivi na hivi. Sawa, lakini umembeba, anaumia ni wewe mwenyewe. Kwa mfano tu, kipindi hiki sisi rais wetu ni mkali. Wewe umefanya fanya fujo huko, rais wetu amekuadhibu, alafu unaamua kukasirika. Rais hana habari na wewe wala hajawahi kukuona. Cha msingi ni kumsamehe. Msamehe basi. Pengine mtu mmoja analalamika kwamba mimi nasikitika sana, kwa nini Mungu ameniumba Afrika? Kwa nini nimezaliwa Afrika? Mkristo anasema kwamba kwa nini nimezaliwa Afrika? Bora ningezaliwa mbwa Marekani. Anaongea kwamba bora ningezaliwa mbwa Marekani. Anamlaumu Mungu. Sasa hapo unapomlaumu Mungu, hapo ni kujilaani wewe mwenyewe. Samehe. Hata Mungu msamehe, ijapokuwa Mungu hakosei. Mungu hakosei ujue. Samehe. Sema asante Mungu, nimezaliwa Afrika. Mimi najivunia mimi ni Mtanzania, nimezaliwa hapa Tanzania. Asante Mungu, umeniumba hapa Tanzania, nitafute utakatifu Tanzania. Sio kwanza ujilaani laani. Mwingine alienda kwa mama yake akasema, mimi adui namba moja ni mama yangu. Kwa nini mama yangu alikubali kunizaa mweusi? Huyu mama kwa nini amenizaa mweusi? Kwa nini asingenizaa mweupe kama fulani? Visa tayari na mama yake. Samehe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwandishi mmoja Father Faustin Kamugisha anasema kwamba katika swala la kimo, kuwa mrefu au mfupi, kuwa mweupe au mweusi, hiyo tumwachie Mungu. Lakini swala la unene kwenda mbele au kwenda pembeni ni juhudi binafsi. Kwa hiyo kama wewe uko mwembamba, hiyo ni juhudi binafsi. Lakini kama mrefu au mfupi, hiyo ni kazi ya Mungu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ni lazima kusamehe, na hamna jinsi, ni lazima tuweze kusameheana. Inabidi tufahamu moja kwa moja kwamba tunaongea hivi, tunahamasishana kusamehe, tunabembelezana kusamehe, lakini mwisho wa siku ni lazima usamehe, hamna jinsi. Msamaha ni tiba. Ukienda pale hospitalini pale hospitali pale, watakupima, watakwambia kwamba ndugu yangu una malaria, dawa yako wewe uchome sindano, uchome sindano sijui za kwinini sijui na madripu. Sindano inauma, inauma sana. Watakubembeleza, watakwambia unajua hata hivi haiumi sana, siku hizi sindano za siku hizi haziumi sana. Wanakubembeleza bembeleza, lakini ujumbe ni kwamba utake usitake, ili upate uhai lazima uchome sindano ndio upone. Na msamaha ni hivyo, hamna jinsi. Yaani hapa tunaambizana tu, tunabembelezana tu, lakini kimsingi kama tunataka kufika mbinguni au kama tunataka kuwa na afya njema ya kimwili na kiroho na kijamii, tuna wajibu wa kuweza kusameheana. Ndugu wapendwa, maisha ya Kristo ni maisha ya msamaha. Mkristo ni lazima asamehe. Yaani kile kitambulisho cha Ukristo kile ni kuwa msamaha, ni kuweza kusamehe, ni kuweza kupotezea mambo mengine, kupotezea tu, usitake sana haki sana, haki iko mbinguni, potezea vingine, vingine potezea tu.
Na ukiweza kusamehe, hapo kweli unakuwa umebeba bendera ya Mkristo. Ukristo ni maisha ya upendo, na upendo unajidhihirisha katika kusamehe. Na hivi kumbe upendo, msamaha ni alama dhahiri ya upendo. Ndugu zangu, ni lazima tusamehe, tujifunze kuomba msamaha, tuwaache watu. Mtue mtu ambaye amekukosea, usimbebe mtu miaka mingi sana. Tukiweza kufanya hivi, tutatengeneza jumuiya ambayo inakuwa na amani, mtu anakuwa na amani katika jumuiya, jumuiya imejaa msamaha, wewe una msamaha, na mwisho wa siku unapata uzima wa milele, kwa kuwa tumeandikiwa hapo kwamba ukimsamehe mtu na Mungu mbinguni anakusamehe dhambi zako. Tena tunaambiwa hapa katika somo la kwanza kwamba umsamehe jirani yako dhara aliyokufanyia, hivyo nawe utasamehewa dhambi zako wakati utakaposali. Wapendwa, usisubiri subiri sana, wakati wa kusamehe ndio huu. Msamehe mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo.